Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo.
Anaongezaga yeye
Sio vitambaa.
sio anaongeza.
Leo ilikuwa ni siku ya hukumu ya Mbarikiwa Mwakipesile ambayo imeahirishwa tarehe 12,
Sasa ikishatoka kauli toka hiyo kauli hapana, inakuwa hapo, natakiwa uwe mpole.
na leo umetolewa uamuzi.
Mimi
Leo ilikuwa ni siku ya uamuzi pia ambayo ni hukumu. Hivyo hukumu imetoka na ikaonekana hukumu iliyotoka ni kweli Mbarikiwa kupewa haki ni haki yake ya msingi kupata faini, lakini hakupata.
Ah, sio wewe, mimi. Hapo maanake kuna sehemu wanauza jumla na kuna sehemu wanauza rejareja.
Huko ndani
Hivyo
kiingia tu
Jumla inabidi mpaka umenunua kiasi.
ikamlazimu
ni chochote tu nataka ya jumla ya shilingi ngapi?
alipe faini ya shilingi milioni 10 au aweze kurudi gerezani.
Labda nataka kwa bei ya jumla au nataka 3,000.
Kwa niseme kwamba tumefanikiwa kulipa hiyo faini ya shilingi milioni 10,
Sasa mimi najuaje kuwa mazuri au mabaya? Ila mnaoishi Mbeya, Ruvuma mnafaidi maparachichi.
na ingawa bado hatujatoka naye kwa sababu muda ulikuwa umekwisha, umeenda sana, lakini muda umeenda sana na
Sio maparachichi, yaani Mbeya ni mji unaokusanya vyakula vyote na unaolisha jamii.
Sasa sisi tumetoka huku mikoa hii.
tulikuwa hatujakamilisha hizo process kwa sababu kesi ilienda kwa muda, ilichelewa kusomwa.
Sasa njoo usimame hapa kwangu.
Kwa hiyo mpaka imekuja kusomwa na mpaka tunakuja kukamilisha, ni
Ah, simama hapa, upende kwa
Unaenda
wao muda wa wafungwa kulala ukawa umeshafika.
sasa unaondoka nayo leo.
Kwa hiyo mpaka tunakuja kumaliza process zote, tayari wafungwa wakawa wamesharudishwa
Baadaye mpigie
amesharudi.
baadaye yuko
gerezani na wakawa wameshafungiwa. Kwa hiyo hatujakamilisha na hatujatoka naye kwa sababu hiyo, lakini process zote tumekamilisha.
maparachichi umenunua wapi?
Kwa hiyo ngoja tuone kuanzia kesho nini kitaendelea.
Ile mibaya
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 kwa siku ya leo.
Unaona mbili tatu 200.
Zaidi ya yote niseme tutaongea zaidi kesho, ndio tutakuwa na nini cha kuongea, lakini tutashukuru kwa yeyote ambaye amekuwa pamoja na sisi kwa njia yoyote.
Wao 150
Tutashukuru na tunashukuru sana sana kwa yeyote, lakini pia kwa yeyote, kwa sababu nimeona tumeweka namba hapo, ni kwa sababu naona kuna watu ambao wanasema tulitamani na sisi kushare maumivu haya na mchungaji, tulitamani na sisi kufanya chochote, kwa hiyo tulitamani kushiriki na sisi katika hiyo milioni 10, walau tufanye chochote.
Sasa hizo ndizi nani anunue hizo?
Amen.
Kwa hiyo ndio maana tumeweka namba hapo kwa yeyote ambaye anakuwa anataka kushare maumivu haya au taabu hii pamoja na Mbarikiwa Mwakipesile au baraka hii pamoja na Mbarikiwa Mwakipesile, basi tumeweka namba hapo. Hiyo ni baada ya watu kumsumbua sana pia wakili wetu kwamba mbona hatuoni namba ya kuchangia hiyo, kwa tumeweka hapo namba kwa sababu ya hilo. Yote katika yote tunamshukuru Mungu sana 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 katika yote na katika hili lililotokea. Zaidi ya yote, mengineyo yote tutaongea kesho, lakini hatunaye Mbarikiwa ni kwa sababu hukumu ilikuwa imechelewa kusomwa. Kwa hiyo hatujajua yatakayojiri hapo kesho.
Basi jaje.